Lakini vile vile kupitia mchango wa Profesa Mwanya, naomba nikiri hata sisi kwenye upande wa ofisi ya msajili wa jumuiya, kwanza tumepokea mapendekezo ya kamati kwamba taasisi hii ina majukumu makubwa, ni vizuri tukaiangalia katika mwelekeo wa kuifanya iwe ni taasisi iliyokamilika, kwa sababu ukienda kwenye wilaya zetu, na hili sio jambo la kisiasa, ni swala la kitaalamu, kuna utitiri wa uandikishaji wa hizi taasisi, na kama Profesa Mwanya ulivyosema, na sisi tunalitizama hivyo hivyo. Unakuta mtu hajasajili kanisa, anatoa huduma, anaamka anasema ameomba, ameoteshwa kwamba sijui itatokea nini. Kama umeona umeoteshwa kutakuwa kuna hali ambayo sio nzuri, basi nenda uombe Mwenyezi Mungu aizuie isitokee kwenye taifa letu, lakini sio kutoa taharuki kwa taifa kwamba jana nimelala nimeota, mimi ni nabii, kutakuwa kuna taharuki hii. Sasa mimi nitegemea huyo huyo kiongozi angeenda aombe Mwenyezi Mungu azuie hilo balaa lisitokee, lakini kiongozi huyu analeta taharuki ya nchi, Watanzania waache kufanya shughuli zao, waanze kupaniki. Lakini ukifuatilia unakuta hajasajiliwa, ukimgusa anasema serikali inavamia viongozi wa dini. Kwa hiyo tunaenda kufanya uchambuzi vizuri, tutaleta mbele ya bunge hili tuwaonyeshe wale ambao wanafanya kazi kinyume na utaratibu, ili itakapowachukulia hatua Watanzania wajue kwamba sio mambo ya kisiasa. Nadhani mmenielewa waheshimiwa wabunge. Jambo lingine, masuala ya biashara haramu za usafirishaji binadamu. Hii ni changamoto kubwa.